The Williams in the house once again, call me the love voice DJ Sunili in the microphone from Homeboys Family Chama la Wana. Hatimaye tunasonga mbele tena katika wakati na wasaa wa burudani entertainment. Mambo ni munoma sana kutoka ndani ya nyumba kama kawa kama dawa. E bwana, niwasalimie wadau wangu kwa kauli mbiu ya Mafia Respect Family ni zaidi ya burudani, yani burudani zaidi ya burudani. Hapa ndo dude safi kabisa unaita Blade Dangers. Tunakwenda kufunga wiki final. Ondoa shaka, utakuwa sambamba nami mwanzo mwisho, lakini wakati tunafunga final, advertising wenya dudes washi washilo jabari moja konzi balaa ile hapa baba. Ili ni dude moja hatari sana mwanangu, nilishakupa advertise wiki iliyopita. Nilikwambia hivi, kuna washenzi wanapiga mkorongoto balaa, na chapa kipondo cha kufa mtu, haijalishi mwanaume haijalishi mwanamke, mwanangu usimguse, ni balaa. Sasa wale watu wale wauni wapo katika picha safi kabisa hii hapa. Ni bonga dude moja safi sana bwana, ni mkorongoto wa kufa mtu. Yes. Cha kuswe tu mdau na mshabiki, usikae mbali na Mafia Respect kwa sababu mazuri yaja. Hiki ni kipondo ambacho Mjapani anakwenda kutembezewa mzee. Hatari tupu baba na baba. Usisubutu kukosa. Utakuwa sambamba na Love Voice kama kawa kama dawa kama kawaida. Twende sambamba baba. E bwana, kutoka ndani ya nyumba kama kawa kama dawa. Tunazidi kusonga mbele na sasa ni wasaa hule hule wa kusonga mbele katika picha ya Blade Dangers. Dude moja hatari sana. Yapa sikupi jina lake kwanza, bali nikwambie tu kwamba usikose, itafute, maana ni bonge picha moja hatari sana.
我的命。
Ibwana, nilikupa promo wakati ambako namaliza wiki iliyopita ile. Nilikupa promo ya picha safi kabisa hii hapa. Nikakwambia watu wanapiga mkono mbaya. Usikose. Usisubutu, ni kipondo kweli mwanangu. Sitakupa jina lake kwa wiki hii. Naomba urudi wiki ijayo. Ulizia picha fulani wanaita Student Soldiers. Ukiangalia Student Soldiers ndo utapata jina la picha safi kabisa hii hapa. Ni bonge picha moja tamu sana. Picha na kipondo mkorongoto wa kufa mtu mzee, kichapo cha kufa mnyaturu. Mawashi mawashilo madudes. Usikose. Nitakupa jina lake huko kwenye picha inaitwa Student Soldier. Tunakwenda kufunga final picha inaitwa Blade. Lakini pia tumekwenda kufunga final pia picha inaitwa Detective Gao Fei. Tumebakiza picha inaitwa Swallow Legend, nadhani nayo pia inakwenda kufunga final shimda. Kwa hiyo tunapomaliza Swallow Legend kuna dude safi kabisa hili hapa ni la Kichina na Mjapani mzee. Lakini pia kuna dude lingine ambalo inaitwa Student Soldiers. Lakini tutakapomaliza na Swallow Legend tutaweka ingine, yani bandika bandua. Ama vipi mwanangu, twende sawa. Asante sana. Karibu katika picha safi ya Blade Danger. Dude ni hatari, usikose.
日寇试图用大规模杀伤性武器在中国抗日军民
Mimi naomba wiki hii tuanze hapa tulipoishia kwenye picha ya Blade Dangers, ndo hatimaye tunakwenda kufunga final wiki hii.
他们的大勇，
Kwa hiyo naomba wadau wangu tuendelee kuwa sambamba, sababu huu mwisho wa picha ya Blade Danger sio kama mwisho wa burudani, bali kuna picha zenye mkorongoto barabara linakuja.
从而整个。
Kwa zipo nyingi zinakuja, naomba ukae karibu na sisi sababu vitamu vyaja. Okay, goma linakwenda kuanza hapa. Wakati huo jeshi la nane ama jeshi linaongozwa na mtoto wa kike wanamuita Bailani limepoteza mtu mmoja, ndicho ambacho tunachokitambua kwamba mzee mzima anamuita Long Ji ndio ambaye aliweza kupotea. Ni hapa tulipoishia wiki iliyopita.
龙姐，
Binti alisema Long Jie,
这是你最爱吃的，
kwa kweli sijawahi kutegemea kama utaweza kuniacha katika wakati kama huu,
我给你买回来了，
lakini na imani basi unaweza ukarudi tukaonana siku mingine, rudi hata kidogo basi.
你吃。
Binti anatamani amuone mwamba hata kidogo mara ya mwisho, kwa sababu aliondoka akakimbizwa na Wajapani. Kilichotokea kwa kijulikana, kwa sababu aliishia kwenye korongo fulani, inaonekana alijisukumiza katika korongo. Sasa tuelewi inakuwaje. Huku Watanabe ameitwa kwa bwana mkubwa.
渡边一郎奉命前来。
Bwana mkubwa anamuita Daisuke. Anasema Watanabe. Ikapigwa kofi namna hiyo. Anayekuja ni nani? Ni kamishna ama askari mmoja ambaye ni wa kizungu, maana yake ni wa Kimarekani zaidi huko, yale majeshi ya kizungu. Mwandae mheshimiwa kwa ajili ya kuweza kutakiwa kuweza kuondoka.
跟他告个别吧。
Anasema una wasiwasi wote? Hutaki kuwa na wasiwasi. Sawa mheshimiwa. Mjapani yani mkuu akikuzidi umri, hata yani cheo na umri, hata akikutukana basi inabidi ukubaliane na hilo tu. Bwana mkubwa alikuja bwana.
马修先生，
Bwana Ma,
听说你要见我，
vipi Matayo, bwana Matayo alisema tu asante sana.
修的
Ulinivumilia sana kwa machache na mapungufu yangu ambayo nilikuwa nayo, lakini sina jinsi, mwisho wa siku nimejikuta nimefelisha mambo yenu mengi sana.
我都会牢牢记
Lakini nashukuru pia serikali ya Kijapani imenipa msaada, yani kunisamehe katika hili, imenipa ruhusa ya kuweza kuondoka.
对的。
Ukimcheki kwa umakini bwana na sura kama ya Messi, hebu muangalie vizuri wadau wa mipira wanaofuatilia mipira, hebu cheki, sio Messi huyu au Messi amekuja huko ametuigizia kama bwana Matayo? Ni mnoma sana. Wanaofuatilia mipira, mimi sifuatiliagi mipira bwana. Mimi nafuatiliaga game. Game la mipira napenda mno. Yaani ni kilevi changu namba 2 baada ya shemeji yenu. Haya. Basi bwana.
白浪
Ndio hivyo. Wakati upande wa pili hizi taarifa mwamba anamuita Long Yang Hao anazileta moja kwa moja kwa binti Bailani kwamba kuna tetesi ambazo zinazidi kuendelea.
来了嘉奖令，更好。
可是到现在，
Inamaanisha kuna siri kubwa ambayo ipo inaendelea kwa upande wa pale, lakini pia tumepoteza mtu anamuita Long Ji.
有消息，
Bado naendelea kufanya uchunguzi zaidi, takusaidia, hakuna shida.
一直很，
Long Ji ameweza kujisukumiza katika poromoko, hata binti anamuita Yi Yuhan hadi sasa ameshindwa kuweza kula.
准备迎接更艰苦的。
Sasa majukumu ambayo anatakiwa kuweza kufuatilia asili yanahitajika, lakini pia kuhusu Long Ji pia anahitajika. Wakati upande wa pili ni askari wa kizungu ambao anasemekana ni kama wanajeshi wanaonekana wa kizungu. Sasa hii sijui ni Marekani au wapi, Jerumani huko au Jerumani au wapi, hem tuone. Wanapandishwa kwenye gari namna hii.
林阁下是怎么回
Mheshimiwa, ni vipi hao?
这是我们，
Hao ni mapilot bwana, ni mapilot wakubwa sana. Mapilot. Asema tupo katika operation now, mapilot. Wanasemekana mapilot wa Kimarekani. Yaani mapilot ambao tayari walishakamatwa sababu tu wana umuhimu mkubwa kwa upande wa jeshi la Kijapani. Umuhimu wao ni nini? Tuone. Wakahamishwa katika kambi, wanataka kuweza kupelekwa katika kambi nyingine.
他们是美军飞行员。
这到底是怎么回事？
抗战伊始，许多友好国家的有志之士对日寇铁蹄残踏我国美好家园
Wakati bwana mkubwa Yang Hao akiendelea kupiga stori na mtoto wa kike na kumweleza kwamba lazima waweze kujua jinsi gani ya kuhakikisha kwamba wanatakiwa kuweza kudili na kambi kuu ya Kijapani, ijue mission zote ambazo zinaweza kuendelea.
也非常同情。行员
Japokuwa upelelezi mkubwa upo, lakini kulikuwa kuna habari za mapilot ambao inasemekana hawa mapilot wamekamatwa, wapo katika kambi ya Kijapani. Lazima tuweze kuwa makini katika hilo.
面在中国大地，
Ni jambo ambalo kwa kweli linahitaji umakini mno.
因
Tumesikia kwamba mapilot wengi wameingia katika mikono ya Kijapani. Upelelezi unahitajika ufanyike ili tupate uhakika kwa kweli.
Bwana mapilot bwana anazidi kusonga mbele namna hiyo. Nakutana na mkurungwa mkura wa hizi kazi ambaye anasemekana ndo kapteni mkuu, pilot mkuu huyo hapo mwamba wa Rusaka. Hem, tuangalie.
这几个美，
Anasema mapilot hao tupo nao kwa jambo moja tu, sote inabidi tuweze kufahamu.
我们打
Lengo letu ni kukuza vizazi vyetu vijavyo, kutengeneza vizazi ambavyo vitaleta manufaa kwa upande wetu sisi. Mtulia. Kupitia mapiloti hawa tutapata mbinu kubwa ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizazi vyetu vinaweza kuwa imara zaidi. Inabidi tuweze kuwa makini, tupige ulinzi mwanzo mwisho, hakuna mpuuzi atakaye kuweza kuingia. Ndio mheshimiwa. Kaza makalio hayo, uitikie vizuri, pumbavu wa Tanabe wewe.
一定要救出他，绝不能让这些。
Bwana, mapilot inasemekana kama ni mapilot ambao wanatakiwa kutengeneza faida kubwa katika jeshi la Kijapani. Faida ipi?
完成任务，
Acha tuone.
关键的关键是怎么找到这几个美军飞行员被日本鬼子到底押解到哪儿去了。
我马上布置下去。
Asa basi hakuna shida bwana Long. Nitafuatilia hilo kwa umakini mno. Sawa? Ni katika kambi moja, ni kambi ya 101 iliyopo katika maeneo haya. Hatimaye wale mapiloti wanafikishwa katika mazingira. Ni kambi la Kijapani mzee. Wamepigwa kudu kila kona, wamefungwa barabara. Aise, wanataka kwa niaba gani hawa bwana? Hem, tuangalie inakuwaje.
把他们押走是用于交换战俘吗？
交换战俘，
Nilipozungumza habari ya mipira bwana, nimemkumbuka mtu mmoja anaitwa Paulo Maneno. Aka bwana aka kana mambo mengi sana.
重要用途。
Acha nikaache tuseme wewe Sunia anakasema ka Paulo, hapana. Hem, tuendelee upande wa pili. Wakati huo kuna madaktari bingwa. Unajua madaktari bingwa? Madaktari bingwa. Tukisema bingwa ni bingwa kweli, yani barabara, ana uwezo wa kutoa kiungo fulani kikakaa huko akaweka kiungo kingine huko. Yaani ni bingwa. Huyu hapa bwana mkubwa wanamuita bwana
教授，
Yoshiko. Mwisho bwana yo. Karibu sana. Hawa ndo waliopo hapa. Anasema ndo ameleta bwana ma. Anasema hapana.
营养，
Tumejaribu kuweza kutengeneza kwa umakini sana. Anasema kabla tujaanza operation inabidi wapate, yani hatujaanza mission yetu, inabidi wapate swala la msosi kwanza hawa. Sawa? Watanabe anafikiria, hii bwana anatengeneza kizazi kijacho kipi? Anamkumbuka jenerali wake, anasema ni kizazi kijacho ni jambo moja tu, kutengeneza kizazi kifuatacho cha jeshi letu la Kijapani kupitia hawa mapilot.
也许他们
Ni nani? Yani kizazi kipi kinatengenezwaje? Watanabe bado hajaelewa. Sasa anajiuliza inakuwaje hii?
繁衍，
Yaani hata sijaelewa general amezungumzia nini.
健康繁衍，
雨涵、月月，你俩马上准备一下，咱们去日军监狱进行实地侦查。
Anasema Yuhan Yue, inabidi tuongozane kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatakiwa twende tukafanye upelelezi zaidi na doria mtaani, sawa? Ili kupata baadhi ya mambo ambayo nadhani kwamba wanahitaji kuweza kuyafuatilia. Maana yake kwamba wao wanaingia kitaa. Sasa mambo mengine yasonga mbele. Wakati wale wazungu kabla hawajafanyiwa mission ambayo waliweza kuletwa hapa, wanasafiri, wanatolewa kwanza kwa ajili ya mission nyingine. Bwana mkubwa Oliang gonga saluti kwanza.
不可以吗？
Vipi bwana? Hakuna chochote unachoelewa? Sema hapana mheshimiwa, sina mission yoyote na kusikiliza wewe, ndio maana niko hapa. Sawa?
现在就向你
Asema jukumu ni ulinzi tu. Kapteni, sasa una wasiwasi juu ya hilo tena?
您有话就
Yaani kuhusu hilo wewe usiwaze hata kidogo. Ulinzi ni kazi yangu mimi. Au kuna tatizo lingine? Wakati wa mtoto wa kike Yu Hang na mtoto wa kike anamuita Yue Yue. Hii Yu Hang sambamba na Yue Yue. Na Bailani kapteni kama kapteni wapo katika upelelezi mzito namna hiyo. Wajaribu kuweza kuchungulia. Sema bwana mama hapana anaonekana hayupo. Itakuwa bwana mama ishaweza kuondoka katika mazingira. Hasa.
Ameondoka vipi? Binti akasema naomba tuende kwanza tutengeneze mission nyingine.
您问的这个
Bado hapo katika upelelezi mkubwa, wanataka kuweza kujua kipi ambacho wanahitajika kuweza kukifanya, sababu hawahitajiki kabisa kukaa kizembe, sababu watapoteza vitu muhimu katika jeshi.
一
总可以吧？
参谋，这参谋倒是可以试一试。
Ni jeshi la mtu kadhaa tu, yaani watu wachache, lakini ni hatari sana.
繁衍，
Haya,
这繁衍
wakati bwana mkubwa anasema kwamba tunahitajika kuweza kutengeneza ulinzi mkubwa kwa sababu kuna watu muhimu ambao wapo katika process za mission ambayo ni muhimu mno.
耶，
Anasema hakuna noma kapteni, kila kitu nadhani kiko sawa kwa upande wangu mimi.
两者加。
Nitafanya ulinzi majeshi yangu popote pale ambako taweza kuniambia.
警官长，您问这个问题，
Kapteni, mbona una wasiwasi mkubwa sana? Kuna problem yoyote? Anasema hakuna shida.
儿一女，
Yote ni kwa sababu ya mipangilio ya kazi yangu naendelea kuipanga. Wale bwana kabla hawajafanyiwa mission ambayo iliweza kuwaita hapa, wakapigwa kwanza msosi mzito na maziwa. Unajua tena wazungu wanavyopenda vitu vizuri, wanakula vitu vile vizuri vizuri. Walipigwa maziwa mzee, walipigwa msosi wa kutosha, mambo yasonge mbele. Yes. Dokta msaidizi yuko hapo pembeni anazidi kuhakikisha mambo yanakuwa poa.
您别老是，
Mjapani anasema, bwana mkubwa Daisuke anasema kwamba hawa watazalisha vizazi vijavyo viweze kuwa vizuri, yani vizazi vya Kijapani, yani mapilot wa Kijapani waweze kuwa poa zaidi. Sasa mapilot wa Kijapani wanakuwaje poa? Hem, tuangalie inakuwaje. Yes.
您听我说，经过这些年反复仔细认真的
Sasa mheshimiwa, sijali, siku nikiwanaka wapuzi, nikiwakamata
对身上的一个
nitawafanya kitu mbaya sana, mwenyewe utapenda yani, si ndio?
什么特点？
Unazungumza?
点就是
Yaani nazungumza siku ambayo nitafanikiwa kuwakamata hawa kuku wanaotusumbua, nitawafanyia kitu mbaya mno, hawatosahau katika maisha yao yote, ni mpaka wanakufa.
不跟亲脚
Nitakuja niwakorongote mkono, wewe utakuja upende mwenyewe mheshimiwa.
还没打着他。
Kwa kweli, japokuwa ni kazi ngumu sana ambayo tunaweza kuifanya, lakini nadhani mafanikio baadaye yatakuwepo.
没错，
Una uhakika?
没错。
Ni kweli, ni kweli unachozungumza. Nam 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 nam. Episodi ya 67, 68. Goma linaishia hapa, 69 hii hapa. Twende sambamba baba. Dude safi, dude safi, mashine ya nguvu, blade kama blade dangers. Twende sawa. Hatari sana. Ni munoma.